Kwanza ambayo ishafika. Asante sana kufika studioni, na nafikiri ni swali ambalo umeulizwa si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, lakini nitakuuliza tena kwa kujenga ile imani kwa wananchi ambao wanasubiri kutekeleza haki yao ya kimsingi ya kikatiba kuchagua kiongozi wanaomtaka wao. IEBC ina uhuru inapokuwa inatekeleza majukumu yake. Tuanzie na hapo, Abdi Guliye.
Asante sana. Tume ya uchaguzi ya IEBC ni tume huru. Mipango yote tunayofanya tunafanya kulingana na kwa mujibu wa sheria na kulingana na taratibu ambayo IEBC imeitengeneza wao wenyewe kulingana na sheria, na hatupewi ushauri wowote au directions na mtu yoyote. Tunawajibika kama tume na tutatekeleza jukumu letu kwa njia ya wazi ili Wakenya waweze kuwa na imani na matokeo ya uchaguzi.
Na nimekuuliza kuhusiana na swala la uhuru wa majukumu yenu kwa sababu tumeona kwamba sasa hivi kuna shinikizo katika kambi hizi za kisiasa, na uko unazungumza kwamba ukitutahadharisha kwa hilo. Upande ukijaribu kulalamika kuhusiana na daftari la kudumu kwamba kama litakuwepo basi hawatoshiriki ama hawatoshiriki uchaguzi ama wanaashiria kwamba uchaguzi hautokuwepo. Wakati nyinyi mnajiandaa na unasikia baadhi ya kauli kama zile, nini ambacho mnapaswa kufanya?
Ni jambo la kusikitisha kwanza, ikiwa wanasiasa ambao tunawahudumia wana nena matamshi kama hayo. Haitupii moyo kama tume. Na sisi kama tume tunatekeleza maagizo ya koti 2017, na katika hiyo maagizo ni kuwa daftari itakayotumiwa kwa uchaguzi ni ile ya kidijitali, na kwa hivyo si jambo kipya ambaye sisi
Si jambo gani? Na je, utaniwia radhi, nataka ufafanue hapo zaidi kwamba na wale wanasema kwamba hawana tatizo na daftari la kidijitali lakini lingine la kudumu na la makaratasi pia liwepo. Je, hapo tunaweza kupata mahali tukaafikiana katika pande mbili, ama nyinyi kisheria hamuwezi kuwa mkatumia hili daftari lingine isipokuwa tu la kidijitali pekee yake?
ukiangalia. Kwa hivyo jambo la kwanza, hii maneno iko kwa kotini, kwa hivyo singelipenda kulizungumzia kwa kirefu, maanake jambo hili liko mbele ya mahakama, lakini yale nitazungumzia ni kauli iliyotoka kutoka kotini ya Court of Appeal ya miaka 2017 ambayo IEBC inajaribu kutekeleza.
Naam.
Kutakuwa na daftari mbili, moja ya kidijitali na ile la karatasi. Na kulingana na hiyo agizo ya koti ni kwamba tutatumia the primary form of identification, itakuwa ni daftari ya kidijitali. Ndio maana wakati tunakusajili kama mpigaji kura, tunachukua fingerprints 10 za mikono zako zote 10. Twahitaji moja kuku identify, lakini tuwachukua 10 ili chances ikiwa zingine hazitaweza kufanya kazi, we spread the risk. So mtu akifika kwa polling station ataambiwa, mwanzo ataulizwa ajitambulishe, atuonyeshe ile kitambulisho alitumia wakati wa kusajiliwa. Mara nyingi kama ni either national ID ama ni passport. Kwa hivyo ukija kupiga kura unakuja na ile ulitumia wakati wa kusajiliwa. Ukishakuja naye tuangalia, tunaona ni wewe, kisha tunakwambia weka kidole kwa chombo cha kuangalia kidijitali.
Kidijitali ambayo ni Naam.
Na pengine ningependa kufahamisha Wakenya ya kwamba hizi register mbili ni the same register. Register ya kidijitali ndio hiyo register imechapishwa ikatengezwa kama kitabu.
Kwa hivyo hii register ya kikaratasi haijatoka binguni, haina tofauti.
Haina tofauti.
Hizi register ni zile moja, ila moja iko kidijitali kwenye chombo chetu, ile ingine ni karatasi. So it's one and the same. Ukija unaambiwa weka chombo kidole chako kwenye chombo cha kuangaliwa. Ikiwa wewe uko, details zako itajitokeza.
Jitokeza
Basi clerk wetu ataangalia picha yenye kwenye screen na mwenye kupiga kura ambaye amesimama hapo. Now, ikiwa kwa sawa moja au nyingine kidole moja imewekwa na hauonekani, atajaribu vidole zingine,
mpaka kamalize 10,
na ikiwa hautapatikana, option ya pili ni kuambiwa ID card ama ile kitambulisho ulitumia wakati wa kusajiliwa ndio utapeana. Ukishapeana, wanachukua hiyo namba na wanaingiza kwenye hiyo chombo ya KIEMS kit.
watapata maelezo yako.
Maelezo yako mara moja itapatikana. Wakati hiyo imefanyika, basi inamaanisha wewe uko kwenye chombo cha, I mean, uko kwa daftari ya kupiga kura. So utaambiwa unaweza enda kupiga kura. Now, swali ni kwamba je, ikiwa hii chombo imeharibika?
Naam.
Ndio tulikuwa tukifafanua hapo awali ya kwamba ikiwa hii chombo itakuwa imeharibika, tuna chombo zingine ambazo ziko standby. Presiding officer anatakiwa aarifu returning officer ya kuwa hii chombo ninayotumia hapa imekoma kufanya kazi. Na returning officer ana chombo 5 6 kwa kila ward ambayo iko standby. So watai replace. Okay?
Kwa ile hofu ya kwamba huenda labda pengine vifaa vyetu vikakwama, tuitupilie mbali kwa sababu
Hiyo hakuna. Okay? Ikiwa hiyo itaharibika, ikiwa ya pili inaletwa haitafanya, kutakuwa na ya tatu. Okay? Na kulingana na hiyo ruling ya koti ya 2017, ikiwa hizi vyombo vyote vimeharibika na watu lazima wapige kura, as a last resort ndio tuambiwa tutumie register ile ya karatasi. Lakini presiding officer hawezi akajiamulia mwenyewe kutumia hiyo register mpaka aarifu returning officer. Returning officer pia amejulisha wenzake wa Nairobi na akaambiwa, akapewa idhini ya kuitumia.
kuweza kuitumia.
Na ni vizuri Wakenya wajue kwa nini tuna insist kwa register ya kidijitali. Ikiwa kutakuwa na hii register ya manual, kuna uwezekano ya kwamba baadhi ya watu ambapo wako kwa hiyo register ambaye hawakuhudhuria kupiga kura, kwa vile namba zao za ID ziko kwa register, zikatumika kuingizwa kwa KIEMS kit, ndio details zao zipop, alafu isemekane wamepiga kura, mtu awapigie kura. Na tabia hii huenda inaweza tendeka kwenye sehemu ambao kuna strongholds vile tunaita. So sisi tunataka level playing field. Register ya kidijitali iwe the primary mode of identification, ili mtu yoyote ambaye anapiga kura ni mtu amehudhuria hiyo polling station.
Na bila shaka na ukiangalia katika runinga yako mtazamaji kwa hivi sasa unaangalia moja kwa moja ni shehena ile ya kwanza ya karatasi za kupigia kura ambayo ishafika katika uwanja wa JKIA. Nafikiri ni kwamba kuonesha wazi anachosema Profesa Abdi Guliye kwamba wako tayari na tayari wameanza kuchapisha makaratasi yanafika, shehena ya kwanza, zingine zitakuwa zinaingia. Wakenya wasiwe na wasiwasi. Na mtuja katika hii shehena, Profesa Abdi Guliye, kwamba taarifa iliyotolewa ni kwamba kama kituo cha kupigia kura kina watu 300, tutakuwa na makaratasi ambao wamesajiliwa kama wapiga kura, tutakuwa na makaratasi ambao hayazidi wala hayapungui 300.
Exactly.
Hii ni kanuni mpya mmeileta.
Hii ni mpya kwa sababu
Maanake inatia watu wasiwasi, sema kama kutakuwa na hitilafu na pale.
ndio wacha wawe na wasiwasi, afadhali tuyahakikishe ya kwamba hakuna extra ballot paper inakuja, kwa sababu mwaka wa 2017 baadhi ya malalamishi ambayo ilikuwa inaelekezwa kwa tume ni kuwa kuna ballot papers nyingi zimekuwa zimechapishwa zaidi ya
Zinazohitajika
Ile register tulio nao, na kuna baadhi walikuwa wakizingatia kwamba huenda ikatumiwa kufanya ballot stuffing. Mara huu tukasema basi ikiwa polling station ina idadi ya watu fulani ambao wamesajiliwa kupiga kura, basi register itakuwa exactly hiyo number. Ballot papers zitaprintiwa ni exactly according to the number ya registered voters ya pale. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunajua kwamba hakuna 100% turnout. The best that you can get is maybe 80 or even 85. So there will always be, kutakuwa na watu ambao hawatafika. Kwa hivyo ikiwa mtu ameharibu ballot paper moja hata akapewa nyingine, at least haitafika, kwa vile tunajua 100% hakuna mahali 100% voting itakweko. Hiyo zile zimeharibika moja mbili kwenye polling station can still be catered for na hiyo printed ballot papers. Ya pili, accountability itakuwa ni rahisi, manake ikiwa inakuwa bound one booklet ya hiyo namba, na kila ballot paper ina counterfoil. Kwa hivyo ukiangalia, the other reason ambayo tunataka watu watumie digital register digital ni kwamba baada ya kufunga wakati wa kupiga kura, wakati wa kufanya reconciliation, ni watu wangapi hii chombo imeidentify by fingerprints na by ID search. Ukijumuisha, then utaangalia ni ballot papers ngapi imepeanwa, inatakiwa hizo wafikiane.
siweze kuona. Na Profesa, umezungumza kitu cha kimsingi kusema kwamba mnazuia ule uwezekano kuwa na makaratasi mengi na akatumiwa labda pengine katika udanganyifu ambao hatutaki ufanyike, lakini wakati mwingine kwa njia moja mengine wa unafanyika. Tuje katika, maanake sasa hivi kampeni imechacha na kuna watu wanasema kwamba baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, ukiangalia hizi tafiti za uchaguzi, sema kwamba huenda tukapata watakaojitokeza watakuwa wengi zaidi, na pia hata kama idadi wanaojitokeza ni wachache, kuna maeneo mengine yanajulikana kwamba watu jitokeza kwa wingi zaidi. Je, yale maeneo ambao watu hujitokeza kwa wingi na wakati mmetoa karatasi kamili kulingana na wale walioweza kujisajili, panapokuwa na tatizo moja ama mbili, wanasaidikaje wale watu?
Kwenye record zetu hakuna 100% voting. None.
Naam, Profesa,
So hatuna wasiwasi sisi.
kwa nafikiri hiyo ndio imewapa nguvu kwamba mkaja na makaratasi kamili.
Hakuna 100% voting katika polling station yoyote nchi.
Na nafikiri umeweza kumsikia Profesa Abdul anasema kwamba tuondoe wasiwasi kwamba utafiti wao na mwelekeo wao na wanachokifanya ni kwamba hakuna mahali ambapo watu waweza kujitokeza 100%. Kwa hiyo zipo karatasi zitabaki na patakuwa na tatizo zitatumika kuweza kuwasaidia wale wengine. Na mtuje katika hoja nyingine pia, katika umesema mnapokuwa mmechapisha ya makaratasi na mmeweza kuyaleta kupigia kura, yako katika vijitabu, kila booklet na idadi yake kamili, kama ni 50, 100, 200 na hali kadhalika. Kwa wale watu ambao labda pengine katika kituo chao wako zaidi ya watu 220 ama watu 118, mnafanyaje kwa hizi booklets? Maana ni mojawapo pia hoja unasema pengine wanapokuwa zinagawanywa na kupunguzwa huwa pia zinaleta hofu fulani kwa wananchi. Je, hilo mmeliangazia vipi, Profesa?
If we are, kama tunachapisha kulingana na register, kama ni 118 itakuwa ni 118. Hapo awali tulipokuwa tukichapisha katika 2017 tulikuwa tukichapisha in booklets of 50. Mwanzo ilikuwa in booklets of 50, kisha baadaye wakati wa repeat tukafanya in booklet of 30. Inamaanisha ya kwamba kama register ina 31, unachapisha vitabu viwili, moja 30, alafu kutakuwa na ingine ya 30 ambayo utahitaji only moja. Inamaanisha kutakuwa na excess ya 29 ambayo inaweza kutumiwa vibaya. So hiyo ndo imetufanya sisi tufanye exact. Kama ni 111 itakuwa ni 111.
Kwa hiyo si kwamba kutakuwa na kitabu kimoja ambacho tutatoa hiyo moja tu ya
Kitabu kimoja kwa polling station moja kwa kiti kimoja cha uchaguzi.
Na nimekuelewa kabisa kwamba katika vituo vyetu vya kupigia kura 46,000 ni kwamba kila sehemu mna namba kamili ya wale wapigia kura, si kwamba zitafika pale ndo tugawanye kuweza kujaliza maeneo mengine. Nafikiri ni swala wa Kenya alikuwa wanauliza sana kwa sababu lina hofu kwamba huenda zikibakia zile karatasi za kupigia kura huenda zikatumiwa vibaya. Tupo kwa hivi sasa kwa matayarishi kama unavyosema kwamba mko tayari, na kuna maamuzi mengine ambayo labda pengine yatafanyika kesho ama kesho kutwa mahakamani kwa wale wagombea wengine ambapo ilibidi muambie kwamba msiweze kuchapisha hapo ndani. Kwa hiyo katika ile shehena ambayo imeingia ambayo imewasili pale, ile haijajumuisha makaratasi ya kupiga kura kati ya baadhi ya zile sehemu ambazo zina utata kiasi fulani,
Sisi tumepitia ile process tunaita the Dispute Resolution Committee, na tunaelewa ni sehemu gani ambao ama ni viti vipi ambao zina utata kidogo. Kwa hivyo vile tumeipanga ni kuwa tunaanza kuchapisha zile viti ambazo hazina tatizo lolote. Na ni vizuri ya kwamba Citizen inaonyesha ya kwamba shehena inakuja. Shehena zetu zote inaingia nchi hii kupitia Jomo Kenyatta International Airport. Kuna baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba inatoka Busia, sijui inatoka wapi. Hiyo yote ni upuzi na urongo na fitna ambao wanaeneza, waache hiyo fitna. Shehena zetu zote zitapitia JKIA, na kama unavyoona hii ni batch ya kwanza na ni ya members of County Assembly vote, ballot papers. Na tumeipanga ya kuwa sehemu ambazo ama viti ambavyo havina kesi tuanze kuzichapisha, manake kura tunachapisha ni almost 130 million ballot papers. Ni, register yetu ni 22 million, in excess of 22 million 100, And so time is 6. So that's what we are printing. Hii ile tuna print. Kwa hivyo ni printer inahitaji muda kuprint. So lazima tuanze sahihi mapema, na vile tumepanga ni kuwa zile ambazo ziko na utata tutaweka mwisho, na tunatarajia kwamba mahakama zitaharakisha hizo makesi ili tuweze ku print ballot papers.
na kwa muda ambao unastahili kwamba siweze kuingiliana. Na unasema kwamba jinsi ambavyo picha za moja kwa moja unaziona katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, ndivyo shehena zote zitapitishiwa hapo, ile kuondoa ile wasiwasi ambao upo nchini Kenya kuhusiana na kwamba baadhi ya karatasi za kupigia kura zitakuwa zinaingizwa mipakani sehemu nyinginezo. Profesa Abdi Guliye anasema kwamba hilo halipo, usawa utakuwepo, haki itakuwepo, Mkenya ndiye ataamua ni nani anataka awe, ima ni mwakilishi wadi, mwakilishi wanawake, mbunge, seneta, gavana, rais, lakini sio jukumu la IEBC kuwachagulia wananchi kiongozi, ni wananchi wenyewe wajichagulie viongozi wao. Na shehena imefika, na kama umetoa hakikisho kwamba hivyo nitakavyokuwa, swali ambalo linaibuka tena ni kwamba je, usalama wa hii shehena mpaka siku ya kupigia kura ukoje, Profesa?
Tumejipanga, usalama utakuweko, utakuwa under 24-hour surveillance, na tunajua ballot papers serial numbers zimefika zote, na tutaichunga kwenye godown zetu ambazo tuta beef up security na surveillance.
Maanake nafikiri ni swala zuri nimeweza kuuliza kwa sababu nafikiri kile kitu ambacho atakana sana profesa wa Kenya wazungumza na umekuwa umezungumza sana leo katika siku ya leo ni kuwapa watu wa IEBC uhuru wa kutekeleza majukumu yao, lakini cha msingi zaidi ni kwamba ni taifa lisaidiane na IEBC kujenga ile imani ya kwamba hii tume itatekeleza majukumu yake.
Hii jukumu si la IEBC peke yake. Sisi sote wa Kenya na lazima tushikamane, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi safi. Ndio ninawaomba, na sisi kama tume tunawaomba washikadau wote tusaidieni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi safi.
Naam, kuna swali nitakuuliza moja, tuende mapumziko alafu turuje tuendelee, ni kwamba wakati mmekaa katika ofisi, maanake nafikiri mengine mnayajibu kwa vitendo, kama shehena kuingizwa, mmetuonyesha kwamba zinaingia uwanja wa ndege JK, na mnasikia kwamba kuna hofu kwamba watu wana Madai, maanake ana ushahidi kwamba huenda kwa kuna baadhi ya maafisa walio ndani ya IEBC labda wana ukaribu na watu fulani ama wanashirikiana na watu fulani. Nyinyi kama IEBC, kwa sababu ni tetesi, lakini kuna baadhi ya Wakenya ambao wasipopata ufafanuzi wanaweza kuamini mambo kama yale, mnayafanyia kazi vipi, Profesa Abdi Guliye? Ikiwa Wakenya wanakutizama leo hii, unaweza kuwapa hakikisho gani kwamba haya yanayozungumzwa ni porojo na hakuna wafanyikazi wetu ambao huenda wakashirikiana na mtu yoyote kwa faida ya muungano, mtu binafsi au chama fulani?
Ni jambo la kusikitisha sisi kama wasimamizi wa tume ya IEBC tukiona majina ya staff yetu wakiwekwa mtandaoni wakishindikizwa kwamba ni wanaungwa mrengo fulani mkono au mambo kama hayo, ni jambo la kusikitisha. Kama unavyojua 2017 tumepoteza mwenzetu, na kuweka majina ya staff zetu kwa mtandaoni ni jambo la kusikitisha, maanake inahatarisha usalama ya wafanyikazi wetu. Mara nyingi baadhi yetu tumezungumziwa tangu 2017. Wazungu sema developing a thick skin. Sisi hatujali watuzungumze, lakini staff wetu nafikiri ni irresponsible, si heshima na sio haki kuwazingizia kwamba wao ni wafuasi wa watu fulani au mrengo fulani. Wafanyikazi wetu wanafanya kazi yao kulingana na sheria iliyoko, na sisi kama wasimamizi wa hii tume tunawahimiza kila siku wazingatie sheria, watii kanuni na taratibu ya tume. Na mara nyingi tunawaeleza kwa wakati huu wa uchaguzi wasiende hata wakwenda kwa marafiki zao. Work home mpaka tarehe 9 ishe. Na wengi wao ni watu ambao wanatii sheria za nchi na wanafuata kanuni na taratibu ya tume, and they should not be ethnically profiled.
Na bila shaka, na nafikiri pia mnaangalia pia usalama wao, maanake wanapokuwa wanafanya kazi ni muhimu wafanye kazi katika
Baadhi yao tunajaribu, particularly returning officers countrywide, lakini wajua tuna wafanyikazi karibu 1,000 na hivi sasa tutaajiri temporary poll officials almost like 400,000 hivi. Kwa hivyo si rahisi kuwapa security kila mtu, lakini ningeliwaomba kwamba Wakenya hawa ni watoto wenu, ni Wakenya wenzenu, wanawahudumia, wapatiwe support.
idadi inazidi kuongezeka. Tunaendelea na Sema 2022 katika siku ya leo. Profesa Abdi Guliye amejaribu, ana majukumu mengi, lakini amesema nitaitikia mwito wa wanasema angalau tujibu mawili matatu, na tutaendelea na mjadala. Na shukrani sana pia vile vile kwamba upo. Naona simu ni nyingi, lakini utaniruhusu tupate dakika zingine tuendelee. Ukipiga hesabu ya haraka haraka, Profesa Abdi Guliye, ni kwamba wapo wagombea wa urais wasiopungua 23 ambao hawakuweza kutoa zile kopi za vitambulisho. Juzi umesikia uamuzi wa mahakama kusema kwamba hili lilikuwa kwa aliendani kisawa na kikatiba. Inamaanisha nini kwa wao sasa? Ni kwamba mliwatendea ndivyo sivyo kisheria?
Sisi kama tume tumetekeleza sheria ilivyo vile ilivyo. Sheria ilisema wale ambao wanagombea kibinafsi ama independent candidates walete signatures au sahihi na vile vile kopi za ID. Hiyo ndio sheria iliyoko na tumetekeleza hiyo sheria vile ilivyo. Ikiwa kutakuwa na uamuzi tofauti ambao saizi tutasikia kuna uamuzi ya kwamba
Justin Anthony Mrima ametoa.
haikuambatana na katiba, basi huwezi ukaapply sheria retrospectively. Kwa hivyo pengine aidha warudi kokotini waambiwe ni vipi watafanywa saa hizi au waongoje 2027.
Na kama sasa maanake wao kiwao baada ya uamuzi uliotolewa na Mrima ni kwamba wanajua kwamba wako sawa kiwao. Swali linakuja kwenu, je, mtawaidhinisha? Maanake onekana mahakama imeonyesha kwamba Mliofanyiwa ilikuwa ni kinyume na katiba. Je, sasa hivi mnaweza kuwapa muda wa kuwaidhinisha ili mkajipanga wakati mnachapisha makaratasi ya wagombea urais, ama nyinyi mnaendelea tu na shughuli zenu?
Tunafuata kalenda ya uchaguzi. Huo wakati umepitwa. Hii hukumu haikusema iregelewe nyuma uanzie yale ambao ianzie mahali tulikuwa mawiki kadhaa zilizopita. Na sisi kama tume vile vile hatujaridhishwa na hiyo uamuzi. Kwa hivyo tunaongojea wakili wetu atupatie taarifa kamili, na huenda ikawa tukaenda appeal, na ikiwa itaamuliwa kwamba tutaenda appeal basi itakuwa hivyo, lakini kulingana na sisi hiyo uamuzi haikusema mregelee nyuma mwanze mahali mlipita katika kalenda ya election, mwanze kuclear watu tena. Hiyo imepitwa na wakati.
Lakini umesema pito na wakati, lakini kwa sababu ni uamuzi wa mahakama umesema pia mawakili wenu wanajaribu kuweza kuangalia, lakini muenda mkakata rufaa kwa uamuzi huo.
Naam, huenda, lakini tunaongojea kwanza tupewe taarifa kamili na mawakili wetu, na sisi kama tume katika wiki hii kabla haijaisha tutafanya kikao na tutaangalia ule uamuzi tutachukua.
Na bila shaka nafikiri umeweka wazi kwamba sawa, waliokuwa wanatafuta huo wadhifa ni kwamba hivi sasa wamepata matumaini kupitia uamuzi wa mahakama, lakini pia IEBC hilo kidogo hawajaridhika nalo, lakini wanasubiri hivi sasa maelezo kamili kuhusiana na mawakili wao, lakini kuna uwezekano labda huenda wakakata rufaa ili kuweza kupinga hilo ambalo limeweza kuafikiwa. Katika yale masuala ambayo yalikuwepo katika ripoti ile ya Kriegler ambayo kwako ndio tulionekana kwamba huenda akatusaidia tukiyafanyia kazi, kwako ni ule usawa na uwazi kuhusiana na zabuni inayotolewa ya kuchapisha makaratasi ya kupigia kura. Hili mmelifanya kama, manake tumeona kwamba ishafika shehena yetu ya kwanza. Palikuwa kuna utaratibu gani uliofanyika kabla mkasema kwamba hawa ndio ambao utafanya nao kazi katika uchaguzi wa mwaka 2022?
Sisi kama tume hatuna budi, lazima tutii sheria zote za nchi hii. Na kama unavyojua, wakati tununua vitu tunategemea sheria, tunafuata sheria inayoitwa Public Procurement and Asset Disposal Act. Hiyo sheria inatueleza ni vipi tutapata huduma fulani, how we will recruit or we will identify firms. Sisi kama tume tumefuata taratibu vile ilivyowekwa kwenye sheria, na tulipomaliza hiyo kazi ya kutafuta wenye watachapisha, mwishowe hiyo process ikatupa hii kampuni ambayo tumetumia, na tumefanya due diligence pia. Lazima tuhakikishe kwamba hawa wana hiyo infrastructure ya kufanya hiyo kazi. Wakati ulikuwa kwenye wanaita evaluation process, kuna baadhi ya staff ambao wameizuru, kisha baadaye tukawapatia hiyo contract, na hata baada ya kuwapea contract, sisi kama wa viongozi wa tume tumewahi kufika kule kuangalia na kukagua ya kwamba wako na uwezo na wako na infrastructure ya kutosha. Kwa hivyo hatuna wasiwasi sisi.
Sasa na unaweza kuhakikishia wananchi, manake ni baadhi ya mazungumzo kama unavyosema kwamba ufurahi ya kuendelea mitandao na lazima tuweze uko hapa kuweza kusafisha na kutoa zile dukuduku, kwamba kuna mmoja wa viongozi katika mrengo wa kisiasa ambaye ana ushawishi na kampuni mliweza kuitumia kuchapisha makaratasi ya kupigia kura. Unalizungumziaje? Na nafikiri pia umelisikia, umeliona, umelisoma, wasemaje Profesa?
Nimesikia hiyo story, lakini sisi tume kama tume hatuna ushawishi wa mtu wowote. Tumefuata taratibu iliyoko katika sheria ya Public Procurement and Asset Disposal, ikafanyiwa evaluations. Kulikuwa na bidders kadhaa ambao wameleta stakabadhi zao na tumezikagua, na process imeenda kulingana na vile inavyotakikana kisheria, na mwishowe hawa ndo ambao Wamefaulu. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ameshawishi tume, na hii ni siasa tu ambao wanataka kupakana matope, lakini ningeliwaomba wapakane wao wenyewe matope, lakini wasitupake sisi matope. Process zetu ziko wazi, tuko tayari kupeleka watu wowote ambao wanataka kuangalia hiyo mahali hizi makaratasi zinachapishwa, wenye wanataka kwenda tunaweza kuwapeleka, wajionee wenyewe kama wana uwezo. Na karatasi zote zinachapishwa zina serial numbers, na hii serial number si jambo la siri. Mtu yoyote anahitaji anaweza pewa ya kwamba karatasi zimechapishwa ni kutoka serial number hii mpaka hii hadi hii, na vile tunachapisha makaratasi kulingana na register yenyewe, basi hakutakuwa na hata mmoja ambaye itakuwa extra. Kwa hivyo hii yote ni fitna ambao watu wanaeneza, na sisi kama tume tumezingatia sheria na tuna imani ya kwamba kazi itaenda kulingana na vile tulipanga.
Kuweza kujipanga. Naam, IEBC ikiwa na maandalizi mazuri imeweza kujitayarisha, lakini kuna nguzo muhimu mbili. Ya kwanza nafikiri ni wananchi, ambao wananchi tunasema pamoja na viongozi wao kuhakikisha kwamba pia wanachangia kwa njia moja ama nyingine uchaguzi kuwa huru, haki na sawa. Lakini nguzo muhimu kabisa ni maafisa wa polisi. Hii ni nguzo ambayo kama huwa haioani na mipangilio yenu, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Na nimeona taarifa pale msema kwamba kwa kila kituo tutakuwa japo na maafisa wa polisi wawili. Kwa yale ambayo uliyashuhudia katika uchaguzi uliopita na kwa hii miemko ya kisiasa iliyopo kwa hivi sasa, Profesa Abdi Guliye, maafisa wawili itakuwa ni tosha kwa kusimamia katika kituo kimoja cha kupiga kura?
And hii ni kwa matayarisho yetu ndio ina, na vile tumepewa bajeti ndio tunaiangalia sisi, na jukumu letu ni kuhakikisha kuna usalama katika polling station yenyewe, na sheria inasema 400 meter square, mita 400 mraba, ndio jukumu letu. Nje ya hayo ni jukumu la National Police Service. Kwa hivyo kama kutakuwa na riots au watu wanapiga kelele, basi ni jukumu la National Police Service kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa.
Lakini unasema kwamba kama ungekuwa na bajeti ya kutosha ungeongeza maafisa.
Sisi tungeliongeza, lakini vile vile lazima uone ya kwamba nchi ina mipango nyingine, lazima usalama udumishwe mahali mengi, sehemu nyingi sana nchi hii na katika kazi tofauti tofauti. So hivyo hatuwezi tukachukua walio polisi zote nchi hii tukaweka kwenye polling stations. Lazima tuangalie pia kazi inaendelea kwingine kulingana na vile inavyotakikana. So sisi jukumu letu ni kwamba tutaweka armed security wawili kila polling station, na mara nyingi huwa tunakuwa na polling centers ambao wako na polling stations kadhaa. Mfano, ikiwa hiyo center iko na polling station 10, inamaanisha ya kwamba kunakuwa na armed security 20. Kwa hivyo wakishirikiana wanaweza kudumisha amani katika eneo hilo. So sisi jukumu letu ni kwa polling station ya kwamba iwe na security.
Kuweza kuhakikisha. Naam, lau kama pangekuwa
Na ningependa hawa security ambao tunawa deploy ni lazima wachukue amri kutoka wafanyikazi ya IEBC. Hii ndio kwa mujibu wa sheria.
kwa sababu tulikuwa na jana hapo, kwa sababu najua kwamba wakienda kule kuna viongozi pia kule kuna regional commander, kuna makamishna, kuna je, hawa watakuwa wanasikiza nani?
Na
Umesema kwamba
police station, I mean police officer kama amekuwa released kufanya kazi ya IEBC, anapokuwa released mara hiyo anakuwa chini ya msimamizi ya IEBC. Anafaa kuchukua amri kutoka IEBC, sio kutoka county commissioner au OCPD au mtu yeyote mwingine. Kwa hivyo ni vizuri Wakenya wajue na polisi wenyewe wajue vile vile. Manake wasipochukua amri kutoka IEBC, basi wao watakuwa liable katika Election Offences Act.
Kuna labda pengine manake mmeyapitia haya mengi. Kuna tahadhari gani endapo maafisa wa polisi wale ambao wanatumwa kule kwenda kusimamia vituo vya kupigia kura wakawa wachukui amri kwa maafisa wa IEBC, wanachukua amri kwa viongozi wa polisi?
Kunaweza kuwa uwezekano, ndo tunawaelimisha sahihi, na sisi kama tume tunashirikiana na National Police Service. Tuna program tunaita Election Support Assistance Program, na katika hii program tumetengeza training activities na tumetengeza manuals ya training ambapo sisi pamoja na wasimamizi wa National Police Service tuta train police kuhusu yale jukumu ambao wanatakiwa watekeleze siku za uchaguzi. So tumekuwa na tunafanya kazi kwa karibu na National Police Service kwa muda wa mwaka sasa tukitafanya haya matayarisho, na tumetengeza training manuals, na hivi sasa tume cascade chini, tuna train training of trainers ambao wataenda kwa kila county wakitrain wale maofisa ambao watafanya kazi na IEBC.
Kwa ufupi ni kwamba maafisa wa polisi mtakuwa, ili muwape mafunzo, itabidi lazima muwe na muda nao wapate mafunzo kabla, si kwamba
So, yeah. Yes. Tunawapea training wasimamizi wao, na siku ya uchaguzi pia, the day before, mara nyingi wale askari ambao watasimamia constituency fulani huwa wanareleasiwa wanakuja kwetu. So tunawapea briefing pia siku hiyo.
Naam, umeangalia katika hizi kesi ambazo huwa zinajitokeza ambazo sasa hivi wananchi wamekuwa wanaomba zisijitokeze, za watu kutoridhika na uchaguzi ulivyokuwa. Kuna kipengee kimoja huzungumzwa sana kwamba wanasema maajenti wangu walifukuzwa, maajenti wangu walifanywa hivi. Swala la maajenti walipo sana katika kesi hizi za kupinga matokeo ya uchaguzi. Hili mmelishughulikia vipi? Kwa sababu 90% ya kesi maajenti kutotendewa haki ima na maafisa wa IEBC ama maafisa wa polisi, madai hayo huwa yapo sana. Profesa.
Maajenti wako na haki kuwa katika polling station, na is not a privilege IEBC inawafanyia, ni katiba na ni sheria inawapea hiyo nafasi. Kwa hivyo sisi kama tume ni lazima wale maajenti ambao tumeelezwa kabla hiyo siku ya uchaguzi na tumewapea hati, wana haki ya kuwa katika polling station. Na katika trainings ambayo tutafanya, tutawahimiza presiding officers wasifukuze au wasitoe agent, na askari ambao walioko kwenye polling stations hawana haki ya kutoa agent yoyote, ila tu ikiwa agent fulani atakosa nidhamu katika polling station ama anazusha, basi presiding officer ana haki ya kumtoa, manake kazi, shughuli ya upigaji kura lazima iendelee. Na wale maejenti ambao wanajisikia wametolewa bila kusikilizwa, lazima wapigie simu chief agents wao, manake kila chama au wasimamizi, kila mgombeaji atakuwa na chief agent. Lazima wapigie hawa chief agents hao, na chief agent lazima awasiliane na returning officer wa hiyo constituency, na returning officer anatakiwa awe na simu zote za presiding officers katika police station zote kwenye hiyo constituency. Kwa hivyo atawapigia hiyo presiding officer aulize kwa nini agent fulani ametolewa kwa polling station hiyo. So lazima tushirikiane sote ndio tuhakikishe ya kwamba agents wawe katika polling station kulingana na sheria.
Kulingana na sheria na mnafikiri tutachukua mapumziko, tukirudi hajamalizie na sisi wanahabari majukumu yetu ni yapi, alafu baadaye nitakuwa nakupa nafasi zungumze na Wakenya uhakikishie kwamba sio kwamba tu mnaitwa tume huru ya mipaka na uchaguzi, lakini unawahakikishia kwamba tume hiyo itatekeleza majukumu yake huru na kuwapa wananchi uchaguzi wa huru na haki na usawa. Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.